Tana River oye! Gavana, kwanza nimeingia hapa nikaona umeweka wananchi mbali sana. Hao mama wananiambia walikuwa wanataka kuona baba macho kwa macho. Sasa wako mbali kidogo, lakini nikidhani tutasikizana tu. Ingekuwa uwezo kama tungekuwa huko Nairobi ningebeba hiyo tent mimi mwenyewe nilete mpaka hapa. Lakini sina uwezo huo hapa chini yako. Kwa hivyo jinsi ambavyo umeelezwa, tuko na shughuli muhimu sana. Baba yuko hapa Tana River, kwanza awajulie hali, ajue jinsi ambavyo mambo yanaendelea, na tunataka kushukuru gavana kwa sababu wewe ndio macho yetu hapa kama chama cha ODM kwa kuandaa hafla hii ili tuweze kuzungumza na wanachama wa ODM. Baba, jinsi ambavyo unavyojua, kaunti ya Tana River ni kaunti mojawapo ambayo imeratibishwa kama kaunti ambayo ni iko na hali ngumu sana. Hata hali ya anga yenyewe unaona vile ambavyo ilivyo, kwamba kuna maeneo mengi ambao yamekumbwa sana na umaskini, ukosefu wa maji, ukosefu wa usalama na mambo mengine, changamoto nyingi ambazo gavana wetu hapa anaendelea kupambana nazo. Na kufuatia hayo, kwanza mawasiliano hapa ni magumu sana. Wakati mmoja gavana aliniambia akienda campaign anaweza kuenda eneo kama eneo fulani alale huko hata wiki moja akitembea vijijini kabla hajarejea huku juu, kwa sababu ya ule umbali kati ya miji ya hapa Tana River. Na hiyo pia inaonekana katika usajili wa vyama ya wanachama hapa ndani ya chama cha ODM, ya kwamba idadi ya wale ambao wamejisajili kama wana ODM hapa Tana River iko chini sana, na najua ni kwa sababu ya hizi changamoto ambazo ziko hapa. Tunataka kusema kama chama tulikuwa tumeambiwa na Baba Raila Amolo Odinga, sisi ambao ni majemedari wake, ya kwamba kaunti kama hizi ambazo zina ugumu ndio focus kuu inatakiwa iwe hapa, na fedha zaidi ziletwe katika kaunti kama hizi ili kuweza kupea support wale ambao wako hapa chini, kuweza kupea chama nguvu. Lakini na sisi kule Nairobi pia tumepata changamoto nyingi sana, kwa sababu serikali mnavyojua ilivyoingia imekataa kutoa pesa kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Mimi baba, uliposema tufungue afisi katika kaunti zote, ninavyozungumza hivi governor, tuliweza kufungua afisi katika kaunti 43. 43 juu ya 47. Kwa hivyo iwapo kuna tashwishi ya afisi hapa Tana River, si kwa kukosea, ni kwa sababu tulikuwa na masuala mazito ambayo tulizungumza mimi na wewe pamoja na delegates pale kwa ofisi yako, na tukasema kwamba migogoro na mizozo iliyopo ya uongozi hapa Tana River ya chama, wakati tutakapotatua tutaweza kusonga mbele pamoja na tuweze kuleta fedha za kufungua afisi. Na ndio maana tumekuja kwa shughuli hii, kwa sababu unavyojua baba amesema baada ya hii registration drive kutakuweko na uchaguzi wa chama hapa mashinani mwezi wa 4. Mutachaguana kutoka kwa vitongoji, kutoka kwa polling station mpaka yule ambaye mtamsema yeye ndio chairman wa kaunti ya Tana River. Na kikosi ambacho mtanipatia, chairman, kiongozi wa kina mama, kiongozi wa vijana, treasurer, mimi mwenyewe nitaandika barua kwa bank ambayo mtachagua hapa ili muwe signatories wa pesa za chama na nyinyi ambayo mtafungua afisi za chama katika kaunti ya Tana River. Kwa hivyo zoezi hili ni zoezi zito sana, na niko hapa na takwimu ambazo zinaonyesha kwamba kaunti ya Tana River kwa usajili wa wanachama mko chini sana, na tunakubali kwamba mna changamoto ambazo ni unique, ambazo haziko kwenye kaunti zingine. Baba, katika kaunti zote 47, kaunti ya Tana River kwa usajili, na tunatumia asilimia ya wale ambao wamejiandikisha kama wapiga kura, kaunti ya Tana River ni namba 22 juu ya 47 katika orodha ya kaunti ambazo zimejiandikisha ama wameandikisha wanachama wa ODM. Kulingana na sajili ya IEBC mwaka uliopita ama mwaka wa uchaguzi uliopita, ni kwamba kuna wapiga kura 141,000 kwenye sajili ya wapiga kura ya IEBC, na tumeweza kuandikisha wanachama wa ODM 6,000 peke yake, na hiyo inaashiria asilimia 7.5 ya wapiga kura wote katika kaunti ya Tana River. Na ndio kwa maana tukasema tuje hapa tuweze kuweka bidii zaidi ili mjiunge na chama cha ODM. Katika maeneo bunge matatu ya kaunti ya Tana River, eneo bunge lililo chini zaidi ni eneo bunge la Bura.
Eneo bunge la Bura lina wapiga kura 45,000, lakini waliojiandikisha kama wanachama wa ODM ni 1300. Hao watu wanatoshea kwa simu yangu hapa, kwa phone book yangu. Naweza kuwa nikiamka na asubuhi natumia kila mtu M-Pesa shilingi 100. Hao ni wachache sana. Watu wa Bura mko hapa? Bura oe! Mnahitaji muinue. Wanafuatiwa na Garsen. Kule Garsen kati ya wapiga kura 55,000, tunafuata kulingana na percentage. Percentage baba. Kule Garsen wana wapiga kura 55,000, lakini ni watu 2700 pekee wamejiandikisha, yani 5% peke yake. Eneo bunge ambalo linafanya vizuri zaidi, na nimeona mbunge hapa, ni Galole, ambapo kuna wapiga kura 39,000 na wamejiandikisha watu 2200, kuashiria 5.7%. Kwa hivyo mheshimiwa, nakupa kongole na nakuomba kwamba muendelee kufanya kazi hiyo kwa nguvu. Sasa baba, mimi nitasema mambo mawili tu alafu niketi, kwa sababu tumezungumzia ugumu ambao wananchi wetu wanapitia. Jana shirika la utafiti limesema asilimia 80 ya Wakenya wote wanapitia hali ngumu sana, hawawezi kumudu maisha. Na hili ni swala ambalo tumezungumzia. Wewe mwenyewe ulituma kikosi chako katika ile kamati ya maridhiano ili waweze kuzungumza na wenzetu wa Kenya Kwanza, watafute njia ya kupunguzia mwananchi mzigo. Kwa kweli watu wa Tana River, nataka niwaambie kwamba ujumbe wa mwananchi ulifika kwa ile kamati. Tukawaambia wapunguze ushuru haswa kwa mafuta na mambo mengine, lakini ndugu zetu wa Kenya Kwanza walikataa kusikiza ule wosia ambao tulitoa kama chama. Na unajua mazungumzo ni shida, kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kusikia. Unasema yeye anapuuza. Kama ingekuwa vita, hata wengine wanasema ungeshika huyo mtu shingo mpaka akubali ya kwamba wananchi wapunguziwe ushuru. Na leo hii utafiti unaonyesha kwamba Wakenya wengi bado wako katika hali ngumu sana. Huku Tana River sijui kama watoto wote mmeenda shule. Watoto wameenda shule wote? Bado watoto wako nyumbani. Nimeonyeshwa takwimu baba, katika eneo bunge, eneo zima la Pwani, 60% ya watoto waliofanya mtihani wa form class 8 hawajaenda form 1. Hapa Pwani ndio the leading ya non attendance ya shule ya watoto walifanya class 8. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana, na sisi tunazidi kuambia serikali ya kwamba ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba watoto hao wote wanasoma. Ya mwisho baba, mnajua mimi ni mwanasheria na tulikuwa tumemuonya yule ambaye ni jaji mkuu ya kwamba huwezi kufanya mkutano na wale ambao wako kwa executive kwa sababu huo mkutano hautapelekea mambo yoyote mazuri kwa mwananchi wa Kenya. Jana nimepigwa na butwa, Martha Koome akafunga zake akaenda kwenye ofisi ya rais. Niliposoma arafa iliyotolewa na afisi ya rais yenyewe inasema Martha Koome alitoka huko na pesa ya magari, wamemnunulia magari mpya. Akatoka huko na pesa ya kujenga mahakama, ametoka na pesa huko. Wakampa pesa ya kuandika majaji wengine wa mahakama kuu zaidi ya 20. Nikajiuliza mimi mwenyewe, huo mkutano ulitoka na nini kwa mwananchi wa kawaida? Sijaelewa, kwa sababu kama tulikuwa tunazungumzia ufisadi ndani ya mahakama, nilitarajia kwamba katika huo mkutano rais atampa huyo jaji mkuu ushahidi wa kuhusu wale majaji ambao ni wafisadi pale ndani. Lakini kumbe ilikuwa ni kitu tu wanapiga kelele ili waketi ili wakule. Mimi I want to say for a fact, if indeed there is corruption in institutions of government, then yesterday was the proof that every Kenyan needed. Because if there is anything that looks like a bribe, it must be a bribe. How can you come out of negotiations with vehicles for yourself? That is the biggest bribe we have seen from the executive to the judiciary, and we are saying kwa sasa Mkenya sisi wenyewe lazima tusimame kutetea mahakama zetu. We have given up on Martha Koome as a defender of the independence of the judiciary. Baba, nataka niwatambulishe viongozi waliopo hapa na nataka nianze na MCAs wetu ambao